Eneo ni jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya magereza ambavyo vipo nje kidogo tu ya jiji hili la Arusha, na ni maonesho ya utalii ya kimataifa, na hii ni Karibu Kili Fair 2023.
Kulikoni hapa katika viwanja hivi vya magereza?
Tumekuja kuangalia na kuexplore issues zote about tourism na stakeholders wote na kuangalia, tunapita kila banda kuangalia yani business, biashara za watu mbalimbali.
Lakini maonesho unayaonaje?
Mazuri actually, ndo nimefika, ila nimependezwa nayo kabla hata sijaanza kuzunguka.
Nini kimekuvutia kabla hata hujaanza kuzunguka?
Nimevutiwa tu na utaratibu ulivyopangwa vizuri kuanzia entrance na maonyesho yote kwa ujumla.
Sasa tunaona watu kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, kutoka Zimbabwe, kutoka South Africa wamekuja kushiriki katika kuona, kujionea katika masoko yetu, lakini na soko letu pia la upande wa kaskazini, na pia kuziunganisha pia na upande wetu upande wa Zanzibar. Sisi kwa upande wa serikali tunahakikisha kwamba tutaendelea kuliboresha tamasha letu, lakini kubwa zaidi kwamba tunaelekea katika msimu mkuu wa utalii sasa hivi kwa mwezi wa 6, 7 na 8. Muhimu pia na wadau kujitokeza na kutoa ushauri.
Wadau wote katika sekta hii ya utalii hukutana hapa kwa pamoja na kubadilishana mawili matatu, lakini na kununua na kuangalia bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii.
Banda la wizara lina taasisi 12 washiriki, hii ikiwa ni pamoja na taasisi zinazohusika na uhifadhi, taasisi zinazohusika na mafunzo yani elimu, pamoja na taasisi ambazo zinahusika na utangazaji. Katika maonyesho hayo tunaona mwitikio ni mkubwa hasa katika hii siku ya kwanza, na tunatumaini kwamba siku ya pili na ya tatu Watanzania wataendelea kujitokeza, wafanyabiashara wa utalii wataendelea kujitokeza.
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawaleta wadau pamoja, watarajie kufanya biashara, usije uwanjani kuja tu kushangaa. Kuna fursa mbalimbali. Fanya interaction, nenda kaangalie fursa zilizoko katika uwanja huu wa maonyesho ya Karibu Kili Fair 2023 kwa lengo la kujipatia fursa.
Nachotaka kusema, mfano nchi kama like Ufaransa au Spain wanaingiza watalii mpaka milioni 80 au 78, hawana wanyama, wanauza tu utalii wa kitamaduni. So wizara inatakiwa ibadilike mtazamo kwamba iuze pia na utalii wa kitamaduni, kwa sababu wenzetu wana, nyinyi mnazungumzia watalii milioni 5, wenzao wana watalii milioni 78 au milioni 82. Kwa aje kwenye utalii wa kitamaduni waongeze idadi ya watalii na idadi ya siku ya wageni kukaa Tanzania.
Yaani mtu aje kutoka Ufaransa, kutoka sijui wapi, kwa kuja kuangalia tu maisha ya Doto.
Mbona wanakuja?
Ni zao jipya la utalii wa utamaduni ambalo linajaribu kupigiwa chapuo hapa, lakini pengine unaweza ukawa ni mtizamo mpya na mwelekeo mpya wa kupanua wigo wa biashara hii ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.